Kuna vitu viwili ambavyo nimevinotice kwenye siku ya kilele cha wiki ya Mwananchi na leo kuna Simba Day pia.
Ndio.
Kitu cha kwanza tukianza kwenye wiki ya Mwananchi. Wiki ya Mwananchi ilikuwa imefanyika juzi Jumamosi, na of course ilifana, ingawa sio kwa kiwango kile ambacho watu walikitegemea, kwa sababu kuna baadhi ya mapungufu yalitokea kwenye wiki hii ya Mwananchi.
Jumamosi.
Of course promo ilikuwa nzuri, ingawa haikuwa kwa kiwango kilichokuwa labda misimu miwili mitatu nyuma. Mwitikio ulikuwepo, lakini hakukuwa na ile ambayo watu walikuwa wanahitaji, yani wanasema sold out ya tickets haikutokea, na haikutokea kwa bahati mbaya, isipokuwa watu hawakufanya homework zao vizuri. Kwa mfano Baby Mama, kwangu mimi baada ya kufanya uchunguzi kidogo, kuna mambo ambayo, kuna factors ambazo nimezigundua kama walioandaa sherehe hii na wenyewe wangefanya homework zao vizuri, wangeweza kugundua kwamba kama tunataka kujaza kiwanja kweli kweli, kama tunataka watu turnout iwepo kwenye kiwanja, tujaze kama ambavyo watu walijazana siku ambavyo wanafanya trophy parade.
Ndio.
Unajua eh? Kuna kitu ambacho Yanga waliconsider wakati wanachukua kikombe, wamesafiri, wakati wanatua airport, dunia ilijua kwamba Tanzania kuna timu inaitwa Young Africa na namna hii ndivyo wanavyopokea kikombe chao. Sasa basi, kitu cha kwanza kwangu mimi, watu waliohusika, kamati ya maandalizi ingepaswa kujua date walio set, ile tarehe walioiweka pale, hakuna kitu kingine chochote kinachoingiliana ambacho ni kikubwa kwenye nchi kinachoweza kufanya turnout ipungue. Hawakufanya hivyo. Kwangu mimi nilifanya nikakuta ile siku watu wanaweza kwa kudharau, lakini unajua wananchi wanafuatilia sana siasa. Ile siku kulikuwa na chaguzi za field ni kata za Chama cha Mapinduzi, chama kikubwa kabisa kwenye nchi hii, sio chama ambacho kimerithi chama cha ukombozi kwenye nchi.
Za kata za CCM. Ndio.
Kwa hiyo bado kinabaki kuwa chama kikubwa, na chaguzi za CCM sio chaguzi ndogo. Kwenye kata ndiko ambako unakuta watu ambao unawataka pia wapatikane kiwanjani, watu wa kawaida kawaida unaokuta huko, sio katani huko ndiko ambako washabiki wa mpira unawapata huko, lakini pia hao hao wanaishi maisha yao, maisha ambayo ni ya kawaida na maisha ya kufuata.
Ndio.
Mtu wowote ambaye anajielewa atafuatilia siasa tu. Kwa hiyo wako kule wanafanya uchaguzi na unajua shughuli inaanza na shughuli zingine ndogo ndogo mpaka mwisho mechi. Kuingia uwanjani pale, kama ukichelewa kupata tiketi, maana yake pia itakuchelewesha kuingia kiwanjani. Sasa je, mtu ambaye anakwenda kwenye uchaguzi akahangaika na uchaguzi, anaweza kupata muda wa kutosha baadaye aje kiwanjani pia? Nafikiri hiyo factor watu hawakuiangalia, wangesogeza siku, ingeweza hata kuwa Jumapili, kwa sababu kungekuwa kuna shughuli kubwa sana ambazo watu wengine zinawahusisha. Na hii ukiwa unafanya mambo ya habari, Musa hapa alikuwa ananikumbusha kwamba hii ni kazi ya PRO, Public Relation Officer. Angejitahidi kujua kwenye jamii hakuna kitu kingine chochote kinafanyika wakati sisi tunataka kufanya issue yetu hii. Lakini kitu kingine ambacho kwangu mimi kilikuwa factor iliyosababisha watu wasiingie wengi kiwanjani au wasijaze kiwanja vile walivyokuwa wanategemea ni bei.
Kiingilio.
Kiingilio kilikuwa kikubwa na kiingilio cha chini kilikuwa kikubwa.
Shilingi 10,000.
Yeah. Na sasa shilingi 10,000 mama, hawa ndo watu wa kawaida kabisa tunaowataka wajae. Na hao ndo wananchi sasa.
Wananchi yani hao.
Mtu ambaye anaweza kutembea kutoka Mbezi Beach, kutoka Mbagala, Kilungule kwa miguu ili akaingie kiwanjani kuisupport timu yake, sio? Lakini unapomwekea kiingilio cha chini kuwa 10,000, maana yake anapaswa atafute 15,000 au 20.
Ndio.
Ngumu kuipata kwa wakati huu ambao kila kitu, karibia kila kitu, maisha yamekwenda juu. Inflation ipo kubwa kidogo, nishati ya mafuta bei imepanda, nauli zimesogea, kila kitu unakoenda kwenye maisha kimesogea kwa sababu mafuta yamesogea. So automatically watu hawakuwafikiria watu wao. Aidha walidanganywa na kitu kwamba kulikuwa na turnout kubwa, watu walikuja wengi wakati wa tunasherehekea kikombe, bila kufahamu kwamba wale waliokuja wengi wakati wa kusherehekea kikombe, wale walikuja bure, walikuwa na nauli tu ya kutoka kwenye maeneo yao na walikuwa tayari kutembea kwa sababu ile shughuli ilikuwa inafanyika bure. Wale wale ungewaambia walipe 5,000 5,000, 2,000 2,000, usingewapata kwa kiasi kile. Kwa hiyo inawezekana kabisa watu kuna sehemu walidanganywa na hicho kitu. Unaelewa? Kwamba sisi tulikuwa wengi sana, kwa wingi ule tunaweza kuwawekea price yoyote na hawa watu bado wakaja.
Kitu ambacho walishindwa kufanya consideration ya maisha ya kawaida sasa hivi yakoje, ili tuipate hiyo full house tunayoitafuta.
Ndio.
Kitu kingine, leo kuna siku ya leo ndo Simba Day, hao ndo waanzilishi hii tunaweza kusema ndo pilot club kwenye mambo mengi kwenye nchi hii.
Wakati unazungumzia Simba Day huku naangalia mimi.
Yeah, na jezi yako nyekundu. Yes. Hii tunaweza kusema ndo pilot club kwenye mambo mengi kwenye nchi hii. Hakuna namna ambavyo unaweza ukaikataa Simba kwenye mambo mengi kabisa. Imefanya hata hii wiki ya mwananchi na siku yake ya mwisho imekuja baada ya miaka mingi kuwa tuna Simba Day.
Ndio.
Unaelewa? Sisi kuna siku ya watu Azam wanaweza kuwa na siku yao na wenyewe wanafanya.
Ndio.
Singida wanafanya, lakini hao wote wamekopi kutoka Simba, which is very good. Lakini kuna utaratibu ambao wa kuuza jezi, tunautangaza jezi zetu, tunatangaza jezi kabla ya wakati msimu mpya unapokuja.
Ndio.
Simba nao wamewaangusha watu msimu huu, wamewaangusha watu kwa kiasi kikubwa. Mpaka leo wanakwenda kwenye siku yao ya Simba, hiyo ni Simba Day, jezi ambazo zilikuwa sokoni hazizidi pisi 4,000.